Bwana, klabu ya soka Wananchi ni nasemaga kila siku kwamba ukiona imefeli basi ujue Engineer Hersi ndio kafeli, na ukiona Young Africans imefaulu ujue Engineer Hersi kafaulu. Kwa nini watu wanasema hivi? Kwa sababu Engineer Hersi amekuwa ni mtu wa mikakati sana, na mikakati yake mingi imekuwa ikifanikiwa na watu wamekuwa hawaamini kabisa kwa kile ambacho kinatokea. Ubora wa hali ya juu mno ambao Engineer Hersi Said amekuwa nao hasa katika sakata zima la usajili linawafanya watu wengi sana kuweza kupenda kazi zinazofanya. Huwezi amini kwamba baada ya lile dili la Allan Okello kukamilika ambalo lilikuwa dili gumu kuliko yote, sasa watu wakaanza kusema kwamba kuna uwezekano Young Africans kumchukua mtaalamu au fundi ambaye ni Jean Claude Girumugisha. Watu wengi waliingia kwenye debate au midaharo ya kujadili hili swala kwamba linawezekana au haliwezekani. Yaani ndo story kubwa ambayo ilikuwepo kwamba is it possible or not, kwamba inawezekana au haiwezekani. Lakini kwambie tu kwamba alipo Engineer Hersi Said na mikakati yake huwa haifeli. Yaani Engineer Hersi Said ni mtu wa mipangilio na ni mtu wa kazi, anajua kazi gani na nini afanye kwa wakati gani, na mambo yanakuwa katika ubora ule ule. So hiyo hiki ambacho kimefanyika, huwezi amini kwamba Engineer Hersi Said anachana anga, anapasua anga, anapasua kila kona ya taifa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Kwamba hili dili bwana alisemaga lilikuwaga limekufa. Kwaga limekufa la Jean Claude Girumugisha baada ya kumpata Allan Okello. Lakini Engineer Hersi kuna siku aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba each and everything alisema kwamba each and everything is a matter of time, kwamba kila kitu ni swala la muda. Kwa hiyo muda ndio ambao utaamua nini kifanyike na nini kisifanyike. Uwezo mkubwa sana wa kufikiria, uwezo mkubwa sana wa kutengeneza mipango ndio unafanya Young Africans kuwa sahihi. Sasa mtazama Allan Okello alikuja katika klabu ya soka Wananchi akiwa bado ana mkataba kule Vipers. Jean Claude Girumugisha bado ana mkataba kule wapi? Al Hilal Omdurman. Lakini unaambiwa mtu anafuatiliwa mguu kwa mguu, nyayo kwa unyayo, kuhakikisha kwamba msimu huu ni wao na yeye, yeye na wao. Yani wanahakikisha kwamba Jean Claude Girumugisha anatua katika viunga vya soka vya Jangwani, na ndiyo plani yao kubwa sana. Ni wanataka kuhakikisha kwamba Jean Claude Girumugisha anaingia moja kwa moja, na hili swala kufanikiwa ni kawaida sana, ni rahisi na halina ugumu wa aina yoyote. That's why wana try kupursue their purpose, wanaendelea kupushi ajenda yao, wanaendelea kupushi kalenda yao, na wanaendelea kupushi muonekano mpya kabisa wa kazi ambazo wanahitaji kuzifanya kuhakikisha kwamba msimu huu Jean Claude Girumugisha ni